Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye ameniumba mimi, Mungu ambaye amekuumba wewe, na Mungu ambaye ameumba kila kitu tunachoona na vile tusivyoviona. Namtakia rehema na amani kiongozi wa umma huu, naye si mwingine ila ni Habibu na Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naanza wa ta'ala anasema katika aya hii, anasema wa qawlihim inna qatalna masiha Isa bin Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Mwenyezi Mungu anasema na anawazungumzia Mayahudi, kwa sababu Mayahudi wakati Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawaambia maneno ya Mungu, walikuwa wanamwambia wewe Muhammad, sisi tulimuua Yesu, sisi tulimuua Isa, na wewe kutuletea mambo ya Mungu hapa, na sisi vile vile tutakuua wewe, hatutaogopa. Sasa Mungu akasema wa qaulihim, na kule kusema kwao, kule kudai kwao, kule kujigamba kwao, inna, hakika sisi, katalna, tumemuua Masihi Isa bin Maryam, Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wama kataluhu, hawakumuua, wala wama salabuhu, wala hawakumsulubu, bal shubbiha lahum, bali walibabaishiwa mtu mwingine. Na hapa ndo pana kazi. Hawakumuua b wala hawakumsulubu, mambo mawili. Kisha Mungu anasema bal shubbiha lahum, bali walifananishiwa mtu mwingine, wakadhani ni Yesu. Yaani wao wanachukua mtu wanaweka kwa msalaba, wanafikiri wameua Yesu, lakini hapana, Mungu anakataa. Mungu anasema kitendo hicho hakikutukia kabisa. Kisha anaendelea kutuambia sasa, anatuweka sawa, wa innal ladhina ikhtalafu fih, na wale waliohitalifiana katika hakika hiyo, katika tukio hiyo, katika mambo hayo, kwa sababu tukio hilo katika dunia hakuna maneno ama tukio lililowahi kuandikwa ambalo kwamba lina ikhtilafu kuliko kufa kwa Yesu. Yaani hata Nation waandika habari, lakini haijatofautiana kama vile wale walioandika tukio ya kifo cha Yesu walivyotofautiana. Ni nani waliotofautiana? Ni Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Wametofautiana, hawana uhakika. Mungu anasema kwa nini wamekitalifiana? Kwa sababu hawana uhakika, wanadhani tu, wanasema kwamba sisi tumemuua Yesu, lakini hawana uhakika. Kwa hiyo ndio Mungu anasema wale waliohitalifiana hawana uhakika, wanafuata dhana tu. Na ni kweli, kwa sababu tukiingia katika Injili, kwa sababu ya wakati, mimi sitazungumza mambo mengi. Kwa sababu ya wakati, mimi naweka jambo moja tu sawa. Msomaji, hebu nisomee Yohana 17 kuanzia 1. Mimi nataka niweke jambo moja tu sawa, ifahamike, kisha tuingie katika ukumbi wa maswali. 17:1 Yohana.
Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu 17:1.
Haya, inasemaje?
Maneno hayo aliyasema Yesu,
Maneno haya anayasema Yesu.
akainua macho yake kuelekea mbinguni akisema,
Ndiyo, Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akisema, akisemaje?
Baba, saa imekwisha kufika,
Ndiyo, anasema Baba, Baba hapa ni Mungu. Anasema Mungu, saa imekwisha kufika. Endelea.
mtukuze mwanao,
Mtukuze mwanao
ili mwana wako naye atukuzwe na wewe.
ili mwana wako naye akutukuze wewe. Maneno haya anazungumza Yesu. Baba, saa imekwisha kufika.
Mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze. Endelea na hilo andiko.
Inazidi na kusema, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Endelea.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndiyo. Na nani? Endelea.
Mimi nimekutukuza duniani,
Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani. Kisha
hali nimeimaliza kazi ile ulionipa nifanye.
ndiyo, subiri, mimi nimekutukuza duniani hali nimeimaliza kazi ulionipa niifanye duniani. Endelea na hiyo andiko.
Inazidi na kusema
Ndiyo,
na sasa Baba, nitukuze mimi pamoja nawe utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
ndiyo, ndiyo, ndiyo. Sasa anamrudia Mungu, anamwambia unitukuze kwa ule utukufu niliokuwa nao kabla ya ulimwengu kuwapo. Anamwomba Mungu, amemaliza kazi, ana report, anaomba ujira. Kama vile wewe utapewa kibarua ufanye, ukishamaliza unaenda kwa boss, unamwambia boss, mimi naomba mshahara. Kazi kwenyu. Msomaji
Naam.
Pastor Ali. Habari gani Pastor Ali?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Abbas, Muislamu.
Abbas. Ndio.
Wewe?
Mi Pastor Ali ni Kristo, nimeokoka, nimeachana na Islamu.
Wewe acha tu, unajua hata moto inahitaji watu na pepo pia inahitaji watu. Kwa hiyo wewe ni choice yako, sisi hatuna wasiwasi.
Ndio. Hakuna.
Wewe mwenyewe umeamua.
Ndio.
Sasa Yesu anaripoti kwa Mungu kwamba Mungu, mimi nimemaliza kazi. Sasa swali langu, kama Yesu amemaliza kazi, kazi ya msalaba ni ya nani? 45 Luka.
Kitabu ni cha Luka inasema, jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Yesu akalia kwa sauti kuu akasema,
Subiri, sikiza maneno ya Luka. Maneno ya Yohana anasema kwamba Yesu alisema imekwisha. Maneno ya Mathayo anasema kwamba Yesu alisema Eloi Eloi lama sabakthani. Sikiza maneno ya Luka, anasemaje?
E Baba, mkononi mwako naiweka roho yangu.
Ndiyo, huyu anasema e Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Sasa tuamini nani? Ndio Qur'ani ikasema wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu, wale waliohitalifiana, yani Mathayo, Luka, Yohana wamo katika shaka. Mungu akamaliza kwamba kwa hakika hawakumuua. Kama kweli wangemuua wasingetofautiana. Sasa mimi haikuwa swali yangu hiyo. Swali, kazi ya kufa ilikuwa ya nani? Mpe Alex.
Naomba 21, 21, 22, Kumbukumbu la Taurati.
Mimi nasikiza. Haya, sikizeni tu.
Inasema,
Ndio,
akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa, awe umemtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
ndio.
Usije ukatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako.
Haya, mpe.
Kwa mujibu wa haya niliyotoa, inaonekana kwamba Wayahudi walikuwa wanasulubisha wenye dhambi. Si Yesu peke yake ambaye akashiriki katika msalaba
Subiri kidogo. Wayahudi walikuwa wanasulubisha wenye nani?
wenye dhambi, sawa?
Kwa hiyo kama Yesu alisulubiwa alikuwa na nini?
Ngoja mimi naelezea, alafu utauliza swali, sawa?
Haya,
Sasa hapa tunaona kwamba wanasulubisha wenye dhambi Wayahudi. Kwa hivyo kwa ile desturi yao ya kusulubisha wenye dhambi, Mungu akatoa mmoja ambaye kwamba atakuja kunusuru wale ambao kwamba huwa wanasulubiwa katika msalaba. Na ndio iwe ni kweli, leo hii ukifanya dhambi hakuna msalaba unasulubishwa. Kwa nini? 1:29 kitabu cha Yohana.
wewe wacha kutuchezea.
Ngoja.
Haya, haya, haya.
Wewe unatufanya vipofu hapa.
1:29 inasema siku ya pili yake Amuona Yesu anakuja kwake akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Ndio,
Kumbe Yesu kachukua, ndio maana leo hii ukifanya dhambi ni kivyako tu. Maanake yeye siku ya mwisho ndiye ataleta hiyo hukumu, kwa sababu yeye mwenyewe amebeba dhambi yako. Ndio maanake atakuja akuhukumia wewe kwa sababu haukumfuata yeye.
Ushamaliza?
Kwa hiyo mambo ya msalaba akamaliza kazi yake, alimaliza kazi ya watu kushinda wakisulubiwa kwa msalaba na Wayahudi.
Subiri, subiri.
Wayahudi leo hii huwezi sikia wanasulubisha mtu.
Ushamaliza?
Uliza swali lingine.
Siulizi swali lingine. Umemaliza?
Ai.
Swali langu lilielewa. Wewe subiri kidogo, mpe huyo.
Elewa hivi. Umeuliza hivi.
Ona, wewe umenitolea Torati 21:22. Torati 21:22 inasema akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, nawe ukamtundika, mzoga wake usikae usiku kucha, kwa kuwa amelaaniwa. Mpe huyo. Amelaaniwa aliyefanyaje?
Amelaaniwa na Mungu. Kwa hivyo ametenda dhambi yeye.
Aliyefanyaje? Subiri. Amelaaniwa na Mungu aliyefanyaje?
Aliyesulubiwa.
Yesu alisulubiwa.
Hapo ni Yesu alisulubiwa.
Aha, ina maana amefanyaje?
Amelaaniwa.
Kwa hiyo Yesu amefanyaje?
12:1 Wakorintho wa kwanza.
Mmeona eh?
12:1 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Soma nirudi, anataka kunitoa kiujanja.
Inasema, kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa.
Ndiyo. Tuambie.
Mtu aliye katika roho wa Mungu hufai kusema Yesu amelaaniwa.
Mtu aliye wewe uko katika roho wa nani?
Mimi niko katika roho wa Mungu, usinifanya nikufuru, mimi siwezi nikakufuru.
Hufai kusema Yesu. Nawe mpe huyo. 24:16 Taurati. Maneno ya Paulo weka kando. 24:16 Taurati.
Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 24:16.
16.
Hapa inasema, mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao.
Ndiyo. Mpe huyo. Maneno ya nani?
Hii ni maneno ya Musa.
Maneno ya Musa ametoa kwa nani?
Yaani Taurati wa Mungu,
Ametoa kwa nani? Mungu anasema mababa wasifanyaje?
wasiuawe
Kwa ajili ya nani?
kwa ajili ya watoto
Na watoto wasiuawe kwa ajili ya nani?
ya baba.
Ina maana kwamba kina Yesu asife kwa ajili ya kina nani?
Ina nani?
Kina Yesu asife kwa ajili ya kina nani?
Hapo huwezi weka hivyo.
Rudia ile andiko. Huyu vipi?
Mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kila mtu na uawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Ndiyo. Mpe. Kila mtu afe kwa ajili.
Ya dhambi yake mwenyewe.
Nani anazungumza maneno hayo?
Ni Musa kwa Mungu
Kutoka kwa nani? Kwa hiyo Mungu anasema kila mtu afe kwa ajili.
kwa ajili ya dhambi zake.
Unakubali hilo andiko, unakataa? Mungu anasema kwamba kila mtu afe kwa ajili ya dhambi zake. Sasa wewe vipi? 18:14, time imeenda.
Kitabu ni cha Yohana.
Ndiyo.
Naye Kayafa ndiye yule aliyewapa Wayahudi lile shauri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu.
Ndiyo. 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 Mpe huyo.
Sasa hapo Kayafa ameongea.
Alisema nini?
Amesema yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu.
Kwa hiyo aliyetoa ushauri ni nani?
Kayafa anaongea kulingana na sheria.
Ndiyo, sikiza.
Sasa
Ndiyo, sio sheria kutoka kwa nani?
sheria ya Musa si ya nani?
Sheria ya Musa inasema kwamba kila mtu afe kwa ajili.
Ya dhambi zake.
Aha, na sheria subiri, na sheria ya Kayafa inasema kwamba mtu mmoja afe kwa ajili ya nani?
Anatuangalia. Hata Yesu mwenyewe anasema mkikosa hata mtakufa kwa dhambi zenu.
Ah, angalia, angalia.
Sawa?
Kayafa anasema mtu mmoja afe kwa ajili ya nani?
Angalia, mwalimu. Yesu mwenyewe anasema msipofuata kweli mtakufa kwa dhambi zenu.
Yesu alitumwa na nani?
Hiyo ina maana kwamba tusifuate.
Subiri kidogo, subiri. Yesu alitumwa na nani?
Alitumwa na nani?
Alitumwa na nani Yesu?
Na Mungu.
Wapi Mungu anasema ametoa Yesu afe kwa ajili yako?
Hiyo unajua obvious, unajua kwa jinsi hii Mungu kaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hiyo unajua.
Msomaji chukua. Nafikiri mmeona na mmeelewa. Mmeelewa.
Kazi ya msalaba si ya Mungu. Kazi ya msalaba, Yesu aliwin contract ingine kwa Kayafa. Mungu anasema mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto na watoto wasiuawe kwa ajili ya wana. Kila mtu achukue dhambi yake mwenyewe. Wewe unanitolea Yohana 3:16, 3:16 si ya Mungu, si ya Yesu, ya mwandishi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Hiyo ya mwandishi, sitaki ya mwandishi, nataka ya Mungu, kama vile nikutolea 24:16. Kwa hiyo mi nafikiri nakatia hapa. Ustadhi Sasaka, assalamu alaikum wa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya. Narudi kwa meza huko. Mpe Ali. Baada ya masiku mingi.
Nzuri Sasaka, nashukuru kupata we.
Uko salama?
Niko salama.
Nakuona umetembea leo.
Ndio.
Ndio, barikiwe sana.
Ehe.
Unaitwa Alimayo.
Naam.
Na wewe ni Yesu. Ama umeokoka ama ulivyosema hapo Yesu ni Bwana. Umeongea mambo mengi, nimekusikiza ukazungumza, ulikuwa Muislamu ukaacha.
Yote nimefanya, lakini swali tunaendelea hapa. Sasa swali yangu inaendelea kwa ile hoja ya kwanza. Qurani 471 156.
Swali yako inaanzia hapo.
Inaanzia hapa.
Haya, kaa chini sasa.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishia mtu mwingine wakadhani Nabii Isa.
Naam. Naam. Asante.
Na kwa hakika wale waliokhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kawawa.
Naam. Naam. Haya. Naam.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili
Asante.
la kuwa kweli wamemua Nabii Isa, isipokuwa wanapata dhanna tu, na kwa yakini hawakumuua.
Haya, mpe mic.
Hii ni Biblia aliyopaki juu ya meza.
Hata hiyo ingine. Hiyo ni African Bible. Ndio yako hiyo.
Asante. Wewe ndio umerokota yote umeweka hapa, wacha ikae.
Nimenunua.
Quran anasema
Naam.
waliosema walisema sisi tumemuua Nabii Isa bin Maryam, bali hawajauma kuwa,
Naam. Naam.
lakini mtu mwingine ikababaishwa ikauawa badala ya Isa.
Naam.
Naam.
Ndio Qur'an imesema.
Sasa kama si Isa mwenye amebabaisha na akaweka badala ya Isa, nionyeshe katika Quran. Biblia ni yangu, Quran ndio amezungumza hiyo maneno.
Naam.
Toa nani huyu alikufa badala ya Isa, toa katika Quran.
Nisikize. Mic ni yako.
Kweli Isa ni Yesu? Mimi naamini Isa si Yesu, lakini hata ungali unafanya sasa, nikitolea katika Quran, wacha Biblia yangu.
Haya. Hebu pole pole. Mic ni yako. Tuelewane pole pole.
Haya,
Wewe unaamini Isa sio nani?
Isa si Yesu, tutakuja utaepa hiyo swali.
Haya basi.
Swali ni moja, umati hii wanasikia.
Tuende pole pole.
Haya,
Kama Isa sio Yesu, Isa ni nani?
Unauliza hiyo?
Because kama uamini, ni sasa kuniambia mimi siamini kama Kenya kuna rais. Kwa hiyo nikupatia nikuambia rais wa Kenya alikuwa hautaamini.
Ehe,
Kwa hivyo kama Isa sio Yesu, Isa hakuuawa, Yesu ndio aliuawa.
ndio.
Isa hakuuawa, lakini Yesu wa Wayahudi wa Kristo huyo ndio aliuawa, lakini Isa hakuuawa kabisa
Sawa. Sasa Isa hakuuawa, ni kamili kamili, hiyo ni mtu mwingine.
kabisa.
Huyu Isa Mwenyezi Mungu ajui, hajamtuma huyu, ni Nabii Muhammad na ya Allah yenu, hakuuawa.
Naam.
Umesikia Waislamu?
Basi.
Lakini swali sasa iko hapa hapo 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 hapo, anasema Isa hakuuawa, mtu mwingine ndio alikufa sababu ya Isa.
Naam.
Nani huyo mtu? Yote katika Qur'an. Biblia, nashukuru Mungu, Biblia ni yangu iko hapa.
Basi. Bible ni yako.
Ndio hii, usiepe umati.
Alimayo, maiki ni yako.
Naam.
Ndani ya Qur'ani Kwanza Qur'ani si kama storybook ambayo tunaandikwa kitu ambayo kilikuwa kinapita alafu ikaandikwa baadaye.
Qurani iliandika na nani?
Nisikize kwanza, nisikize.
Qurani haya.
Qur'ani ilikuwa ikiteremka kulingana na tokeo ikitokea. Kitu ikifanyika pale pale on the spot, Jibril anakuja na majibu. Hawa ni Wayahudi walikuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakamwambia wewe ni mtume wa Mungu, tutakuua kama tulivyomuua Nabii Isa bin Maryam. Mtume wakati wa Yesu alikuwa hayuko, kwa hivyo hakujua ni kitu gani ambaye kiliendelea. Ikabidi Mwenyezi Mungu amjulishe. Hao wanayesema wamemuua Nabii Isa, anaambiwa mtume hawakumuua wala hawakumsulubisha, bali Mwenyezi Mungu alibabaisha mtu mwingine. Huyu mtu mwingine katika Islam hana faida yoyote, because makusudio ilikuwa ni Isa, ilikuwa sio mtu mwingine. Because message ilikuja, Wayahudi walisema sisi tumemuua Isa, Mungu kamtetea Isa. Kwa hivyo huyu mtu mwingine aliyochukua nafasi ya Isa ndani ya Qur'ani hakutajwa na hana muhimu kwetu. Muhimu ilikuwa ni Isa, sababu ndio mtume wa Mungu, Mungu alikuwa akimtetea.
Asante ndugu yangu, sikiliza. Aliyezungumza ni Mwenyezi Mungu, sio?
Kabisa.
Aliyesikia ni Nabii Muhammad, aliyemletea ujumbe ni Jibril.
Kabisa. Kabisa.
Kama hii maneno imetoka kwa Mungu aliye hai.
Naam.
Nasikia sasa? Hakuna verse ingine ndani ya Biblia ndio umekataa.
Naam.
Basi swali, najua ushahidi, maandiko Biblia inasema ushahidi inakamilika kwa midomo mbili, wawili ama watatu. Hii ushahidi ambaye katika Qurani mzima mistari moja anajaribu kukataa msalaba wa Yesu, ati mtu mwingine amebabaishwa na hiyo mtu, lete shahidi tujue ni kweli hii kitabu ni ya Mwenyezi Mungu, kweli tujue Yesu hajasulubiwa, tupate tu hata shahidi mbili.
Naam. Naam.
Maana yake Biblia inasema kwa shahidi moja hiyo maneno si kweli.
Haya, mpe huyu.
Ndio hii maneno ya Allah si kweli, anakataa uzima wa milele.
Haya, mpe huyu.
Hapa ndio uko uzima wa milele kwa msalaba, amewafungia jameni.
Mpe sasa. Mpe sasa.
Asante. Maana yake kuna
Maneno yako ni mazuri. Anasema hivi Ali kwa pointi yake ya mwisho, anasema ushahidi wa watu wawili au watatu ndio unakubalika, lakini wa mtu mmoja haukubaliki.
ama watatu, Biblia inasema
Hiyo kwa mujibu wa Uislamu haina wasiwasi, lakini wewe umechukua sababu Biblia walioandika ni wanadamu na binadamu wakikamilika lazima wakuje wawili, lakini maneno ya Allah sio maneno ya binadamu. Kwa hivyo Allah akisema hatuhitaji ushahidi wa mtu mwingine, Allah anatosha. Qur'ani 3:54 Qur'ani. Takbir. Lakini Biblia tena polepole, Biblia ni lazima Luka aongee, Mathayo aongee na Yohana aongee, lakini Qur'ani Allah akisema basi. Twende.
Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Now,
Na Mayahudi walifanya hila
na Mayahudi, sikia, Mayahudi walifanya hila na Mwenyezi Mungu Kwa hivyo ila za Wayahudi ilikuwa ni kumuua Isa na Mwenyezi Mungu akaigeuza ila zao.
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao,
Twende.
na Mwenyezi Mungu ndiye bora wa kupindua hila za watu wabaya.
Now 55.
55 inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Twende. Ewe Isa, sio sisi mashahidi. Mimi Allah anataka kuwa shahidi, haitaki mtu mwingine. Nani anatokea Allah ushahidi? Nani mwingine ambaye kusema ushahidi wa Allah na mtu mwingine? Nani mwingine? Allah akisema Waislamu tumetosheka.
Amesema,
Lakini kama ni Luka, Mathayo, Yohana hao akiongea lazima tupate mwingine. Lakini kama ni Allah, full stop, imekwisha. Teremka.
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
Mimi Allah anamwambia Isa. Sasa hapo ni Isa, hapo hakuna cha Jibril ama nini, anaambiwa mimi Allah nitakutimizia wewe Isa muda wa kuishi,
hawatakuwa hao maadui,
hao maadui hawatakuua na nitakuleta kwangu.
nitakuleta kwangu, nitakutakasa, na wale waliokufuru hawataweza kukudhuru.
Waislamu takbir. Kwa hivyo ushahidi wa Allah unatosha, na ndio maana ndani ya Qur'an anasema tumekupeleka wewe Nabii Muhammad kwa watu wote, na Allah ndio shahidi, hataki shahidi mwingine. Lakini sisi wanadamu ukifanya makosa lazima ukipelekwa kotini unaambiwa ehe, wewe uliibiwa, nani shahidi wako? Leta shahidi.
Kama akiongea hivi, nani shahidi mwingine? Shahidi anakuja. Because binadamu tuko namna hiyo, lakini Allah sio binadamu, hahitaji ushahidi wa watu, yeye mwenyewe anatosha. Ashamwambia Muhammad Isa akufa, Muhammad ameleta ujumbe, Isa akufa. Sisi Waislamu ni kuamini samina wa ata'na. Bas, Allah akisema amesema. Mpe mic.
Sasa kwanza nakushukuru vile tunazungumza ni kiheshima kama watu wakubwa, ni mzuri. Takbiri useme, wakule takbiri waende nyumbani wajue ukweli, chaguo ni yao. Angalia sasa, asante kweli nakushukuru. Hivyo ndio mzuri tunazungumza. Sasa
Wewe imani yako unaamini Yesu alifanyaje?
nakuja kwangu.
Niko kwako sasa.
Nisomee Hebrew 2:14.
Imani yako kwanza kabla ya Biblia, unaamini Yesu alifanya nini?
Sina kusomea hiyo.
Kabla unisomee.
Sina kupeleka.
Si imani uko nayo?
Ndio.
Unaamini Yesu alifanya nini?
Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu ili mimi na wewe tupate uzima wa milele.
Twende pole pole sasa.
Mwenye hana damu ya Yesu.
Swali yangu nauliza, mwenye kutoa uhai wanadamu ni nani?
Oh. Ai. Unauliza swali aina gani?
Narudia, Waislamu takbir. Wewe imani yako Yesu alikufa, hiyo ni imani yako. Mimi nauliza
Hii watu wanakaa baada ya vera.
hivi swali, Alimayo, nauliza swali kidogo.
Haya. Na
Katika imani yenu ya Wakristo, yule anachukua roho za wanadamu, yule anaua wanadamu ni nani?
unaniuliza swali ya kitabu Mungu.
Mungu eh? Asante. Mungu ndiye anafanya nini?
Anachukua uzima. Nisomee Yohana 8:44.
Twende. Mimi sina shida.
Yohana 8:40.
Twende mimi sina shida.
Yohana 8:44.
Nami kwa sababu nasema hii iliyo kweli.
Aha.
Amni 40 eh? Haya, wacha nende 40. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimeambia iliyo kweli niliyoyasikia kwa Mungu.
Endelea.
Ibrahimu hakufanya hivyo.
Teremka haraka haraka mwalimu wangu.
Kwa sababu ya
Nyinyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo mlipomwambia sisi
nyinyi,
Ndipo alipomwambia sisi hatuna baba.
hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu.
Aha. Asante. Teremka.
Inaendelea kusema,
mimi ndio nimetoa, wewe tulia.
Najua mahali unaenda ndio maana nakuambia teremke.
Yesu akamwambia, kama Mungu angekuwa baba yenu
Aha.
ungenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma.
Kwa nini? Aha. Aha. Aha.
Mbona hamyafahamu hayo nisemayo?
Asante.
Ni kwa sababu nyinyi hamwezi kulisikia neno langu.
Aha.
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Asante. Maliza.
Yeye Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli.
Yeye Ibilisi. Mpe mic. Haya, mpe mic.
Niendelee ama?
Aha.
Kulingana na hii maandiko,
Now,
nani mauaji? Umeniuliza.
Yesu asema Ibilisi.
Asante.
Na wewe?
Sasa nakujibu tafadhali.
Haya.
Nisomee Hebrew 2:14 sasa.
Kabla tena pole pole.
Nikuoneshe sasa.
Mimi swali yangu ilikuwa ni short and clear. Swali yangu ilikuwa short and clear. Waislamu takbir. Pastor Ali, mimi naenda pole pole.
Naam. Hata mimi naenda.
Andiko umetoa 8:40 kitabu cha Yohana.
Ndio.
Imesema muuaji ni nani?
Shetani na baba yako.
Kwa hivyo Yesu aliuawa na nani?
Oh, Yesu aliuawa na nani? Maandiko na kueleza. Wapi shetani alimuua Yesu? Toa kwa maandiko.
Ali,
Wewe toa kwa maandiko, shetani alimuua Yesu.
asante. Kwa imani yako nani anayeua wanadamu? Niliuliza hiyo swali hii nimeuliza tangu mwanzo.
Wanadamu. Asante.
Nimeuliza hivi, katika Ukristo nani anaua? Umenijibu ni nani?
Shetani.
Kwa hivyo Yesu aliuawa na nani?
Asante. Enda taratibu. Hii umati anataka kujua kweli. Ngoja hapa hakuna takbir.
Nataka kujua
Unataka kujua pole pole.
Yesu aliuawa na nani?
Si nikuoneshe maandiko.
Sio shetani.
Maandiko hapo amesema nini?
Shetani ndio anaua.
Shetani ndio anaua.
Kwa hivyo Yesu aliua na
Wacha nikuoneshe na maandiko. Soma maandiko Hebrew 2, utasema ha, tafadhali tulieni. Tunaulizana. Naona?
Achana watu wawe na mimi.
Ndio na kuongea na wewe.
Nauliza swali kabla utoe andiko. 8:40 kwa nini umetoa?
Nimetoa, umeniuliza nani anaua mtu? Nikakutolea baba yenu shetani ndio mauaji tangu mwanzo.
kwamba ndio Mpe mic.
Ndio hii.
Mpe mic. Waislamu takbir. Mmemsikia vizuri eh? Kwamba shetani anafanya nini? 32 39 Kumbukumbu ya Taurati.
Kumbuka la Taurati.
Twende sasa.
32 39.
Twende.
Nayo baba inasema hivi. Fahamu sasa
Wewe Pastor Ali unaambiwa fahamu sasa
ya kuwa
mimi Mungu naam
na mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine
anasema mimi ndiye wala hapana Mungu mwingine isipokuwa mimi.
ila mimi Naua
Mimi Mungu nafanyaje?
Naua mimi, nauisha mimi.
Mpe, Mpe. Nani anaua?
Wacha nikupeleke sasa kwa maandiko.
Sio mimi.
Taratibu, taratibu,
Sio mimi. Takbir.
taratibu.
Waislamu takbir. Waislamu, nimesoma Qur'ani ama Biblia? Andiko lake ametoa, ametuambia ni nani anaua. Na Biblia nimetoa nani anaua? Tuamini yake na tuamini yetu. Takbir.
Pole pole hapo sasa. Tunaenda taratibu sasa. Tunaenda taratibu. Angalia vile shetani anaua na kuonesha. Anayeua Mungu, lakini anayetumia mauaji hiyo ni shetani. Aha.
Pole pole.
Kwa hivyo angalia sasa.
Pole pole. Kwa hivyo anaua ni nani?
Unatafuta nani?
Sasa umesema anaua ni nani?
Biblia ameweka wazi.
Nimeuliza swali kidogo.
Ndio.
Mungu anaua namna gani?
Asante. Soma, sema serikali uliza shetani anaua na
Okay,
Hata hiyo
nakujibu pole. Wewe pole pole. Wewe umesema hivi, Mungu anaua na shetani pia anaua. Mimi nataka kujua kabla enda kwa shetani. Nauliza swali.
Asante. Basi
Ngoja, Mungu anaua namna gani?
Namna Mungu anaua, hata nikujibu hivyo. Siku yako ikifika, siku yako ikifika, hata watakatifu wanakufa, hata wenye dhambi wanakufa. Umesikia hapo? Alafu katika hiyo kifo kuna ile kifo shetani anatumia.
Kabla shetani sasa. Umeeleza vizuri. Tuko stage ya kwanza ya Mungu, ya shetani bado. Siku yako ikifika, watakatifu kasema wanafanyaje?
Wacha nikumwambie sasa.
Ngoja pole pole, usiende haraka.
Asante.
Tuna pole pole.
Ya.
Swali ni hii, kama Mungu anaua, yeye mwenyewe anaweza kufa?
Swali lingine umeenda tena. Wacha kujibu.
Tuko ndani
Na kujibu na yake umeenda. Usikimbie
Tuko ndani ya kifo. Tujatoka nje ya kifo. Kama Mungu anaua, yeye anaweza kufa?
Hapa sasa nakujibu.
Jibu. Mungu anaua. Hiyo ni imani yetu Waislamu. Swali kwako, huyu Mungu vile unaamini anaua, yeye anaweza kufa?
Nitakujibu na maandiko.
Ngoja.
Asante. Mungu kwa kadri ya umungu yake, kwa kifupi tu, alafu nakusomea maandiko. Mungu kwa kadri ya umungu yake mbinguni yuko, Hakufi, Biblia inasema.
Ndio.
Asante. Sasa wacha nikujibu na maandiko. Tafadhali, kwamba umeniuliza Mungu anakufa? Si kweli? Mungu kwa kadri ya maandiko, hata usizunguke, Mungu hakufi. Lakini aliyekufa, wacha kwa kadri ya maandiko sasa nikuoneshe. Tafadhali.
Hatuko mwingine, tuko kwa Mungu. Mungu hawezi fanya nini?
Kwa kadri ya maandiko takatifu, Mungu kwa umungu yake vile iko hakufi.
Mpe huyu sasa. Waislamu takbir. Amesema Mungu afanye nini?
Alafu usininyime na
Isaya 6:9.
6:9 mambo ya Isaia.
Naam.
Ninayo baba.
Twende.
9:6 kitabu cha Isaia. Maana kwa ajili yao mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake
Twende. Asante. Huyu mtoto akizaliwa ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mungu mwenye nguvu, Mpe maiki.
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Amekimbia hapo kwa nini? Unatakaje?
Niko hapo sasa.
Umesoma maana
Hiyo andiko ni kweli ama ni uongo?
Sasa si umesoma kwa Biblia?
Ni kweli. Wewe unaamini?
Wewe uamini?
Nakuuliza, wewe unaamini
Kwani iko wapi?
kwa Biblia?
Alafu kwa nini siamini? Shida yako ni nini?
Shida yangu ni hii.
Lete shida yako.
Tumekubaliana Mungu afanye nini?
Afi.
Na Biblia imesema Yesu ni nani?
Mungu mwenyewe.
Na alifanya nini?
Sasa nakusomea maandiko. Nakujibu na maandiko. Nakusomea na maandiko. Angalieni sasa.
Pole pole pole.
Pole pole taratibu.
Nitakupa nafasi.
Kwanza
Wala pole pole. Nafasi nitakupa.
asante.
Wala na wasiwasi.
Asante.
Tumeambiwa Yesu ni nani?
Mungu wa milele.
Wewe unaamini?
Mighty God.
Wewe unaamini?
Wewe unakataa.
Wewe unaamini?
Mimi naamini, wewe unakataa.
Asante, pole pole.
Umesikia laki?
Asante.
Asante.
Kwamba Yesu ndio Mungu.
Yesu ni Mungu.
Tena Mungu wa milele.
Ajabu sana.
Asante. Na huyo Mungu wako ambaye ni Yesu alikufa siku ngapi?
Haya, nakujibu sasa na maandiko. Umetoa maandiko.
Alikufa siku ngapi?
Siku tatu.
Nani? Ngoja. Biblia.
Naam.
Isaya 6:9.
Ndio, nasemaje?
Ikasema Yesu ni nani?
Anasema Yesu ni Mungu wa milele, Baba wa milele.
Na
Mighty God. Umesikia leo? Na mwalimu amekubali.
Mimi nimetoa.
Haya.
Tena pole pole. Na huyo Mungu wa milele hafanyi nini?
Hakufi Mungu aliye hai.
Kwa hivyo Yesu hakufanyaje?
Sasa nakuonesha na maandiko. Alikufa akifanya nini? Nisomee Yohana 1, usikatae Angalia sasa.
Sawa. Yohana 1
Utafanya vile unataka.
Yohana 1.
Wacha nimalize.
Toa.
Wacha nimalize.
Sina shida, wewe toa.
Angalia sasa. Tayari nimekujibu. Mungu akiwa na ile uhai yake hakufi. Na umekubali Yesu ni Mungu, huwezi kataa. Wenye hata hawajasikia wasikie. Wacha hoja tutaenda. Hoja tutaenda. Alafu sasa Mungu anakufa, umenimwambia. Alifanyaje? Alichukua miili, alikufa. Nisomee Filipi 2:6 hadi 8.
Aya.
Tafadhali. Kwa kifupi.
Mpe some.
Hata mpaka 8 mpaka 11.
Msomee.
Wa Filipi.
Sikiliza hapo sasa.
Haya, sawa.
2:5.
Inayo baba wa Filipi 2:5.
Namalizia hapo hapo.
Wa Filipi 2:5 inasema, inayo baba inasema hivi, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Naam.
Mwanzo
naye hakuonekana kule kuwa sawa na Mungu, kwani kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya kutumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Naam. Asante.
Tena alipoonekana ana umbo kama wanadamu, alijinyenyekeza kwa mtii hata mauti ya msalaba, akafa.
Mpe mic. Mpe.
Angalia sasa, mimi ndio nimetoa.
Naam. Kabisa.
Mungu kwa umungu yake hakufi. Na umekubali, na hata Biblia imesema Yesu ni Mungu. Amen.
Ende.
Alafu umeniuliza Mungu anakufa, nimekujibu kwa kadri ya maandiko Mungu hafi.
Kwamba
Alikufa namna gani? Maandiko anasema yeye hapo mwanzo alikuwa namna ya Mungu, lakini kwa upendo wake akawacha Mungu wake akaonekana namna ya binadamu.
Ya
Anayekufa ni binadamu, anayeletea sisi mauti ni binadamu.
Asante.
Adam. Sasa Mungu ili mimi na wewe tuokolewe, neno hiyo amefanya binadamu.
Naam.
Wakati anakufa tayari binadamu amejifanya, akachukua kifo msalabani, binadamu hapo hapo.
Haya, mpe. Mpe. Mpe sasa. Maliza andiko.
Na inaendelea kusema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
Naam. 9.
Au 9.
Unarudia tena, unaenda Kwa hiyo tena Mungu
Kwa hiyo tena Mungu aliadhimisha mno.
Rudia tena.
Mungu alimwadhimisha mno,
Mpe kidogo.
Maliza maandiko.
Maliza.
Maliza.
Akamkaribia jina
Akamkirimia
jina lile lipitalo kila jina, ili Kwa jina la Yesu kila goti
Kwa jina la Yesu kila goti
Itafanyaje?
lipigwe.
Mpe maiki sasa.
lipigwe. Endelea, maliza. Maliza.
Sasa yangu.
Ndio, maliza maandiko.
Maliza.
Na inaendelea kusema la vitu na vitu la vitu vya mbinguni
Now. Now.
Vitu ya mbinguni,
na vya duniani
Mpe maiki.
ya duniani, binadamu
na vya chini.
Mpe maiki, maiki ni yake.
na wa ya chini ya
Shika maiki.
wewe, maliza maandiko wewe, wacha wewe.
Jamani, si maisha. Mpaka wapi?
Haijaisha bado.
Twende.
La Yesu kila
Eh,
Kwa jina
goti litapigwa.
imeisha.
Haijaisha.
Aha.
La vitu vyote mbinguni na vya duniani na vya chini na ya chini, na kila ulimi ukiri
Eh. Aha. Now. Eh.
kila ulimi
ya kuwa Yesu Kristo ni
Eh.
Allahu Akbar,
Bwana,
Aha.
Yesu Akbar,
ni Bwana kwa utukufu
Eh.
Yoshua Kabir.
wa Mungu.
Mpe maiki.
Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu.
Mpe maiki. Pastor Ali, Mungu alimkirimia jina lile lipitalo
Jina lote.
Pole pole sasa.
Ndio, najua hapo nimekisikia ile Injili.
Hawa watu waelewe. Hawa watu waelewe. Huyu aliyomkirimia Yesu jina ni nani?
Oh, sasa unaleta swali lingine tena.
Asante. Takbiri. Hii ni swali ya kisomi. Maandiko imesema basi Mungu akamkirimia. Swali, huyu aliyokirimiwa nani? Huyu aliyemkirimia ni nani?
Swali ni hii, aliyemkirimia ni Baba.
Baba ni nani?
Baba ni Mungu. Kwani ni nini? Kwani hujui?
Nani?
Ni maandiko nikuoneshe.
Nani?
Si Baba ni nani?
Ngoja, si ngoja, aliyemkirimia ni
Unataka nini? Ukisema
Nauliza swali. Jibu. Aliyemkirimia ni nani?
ni Baba.
Ambaye Baba ni nani?
Kwani Baba ni nani? Ni Mungu.
Aha. Kwa hivyo Mungu akamkirimia nani?
Neno lake.
Akamkirimia nani?
Nimesoma maandiko.
Sawa, akamkirimia nani?
Angalia. Si ndio nakueleza mzuri.
Pole pole pole.
Taratibu.
Baba ni nani?
Baba ni Mungu.
Alimkirimia nani?
Alimkirimia. Hapo maandiko anasemaje? Hapo mwanzo ilikuwa nani? Hata wewe unijibu.
Na neno ilikuwa kwa Mungu.
Hapo mwanzo ilikuwa nani? Na hiyo neno ilikuwa nani? Na hiyo neno ni nani?
Mungu.
Alafu hiyo neno ikafanyika nani?
Ikafanyika mwili, akaonekana kifua cha Baba.
Alikuwa nani?
Ni nani huyo? Takbiri!
Mtamalize. Tunamaliza.
Pole pole.
Aliyekuja hivyo maandiko yalikuwa mahali tena nimetoa ni nani?
Pole pole.
Si Yesu.
Pole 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 pole.
Taratibu tafadhali.
Mimi nishakubali.
Ndio.
Mimi sio mbishi kwamba Baba ni nani?
Ndio. Baba ni Mungu.
Akamkirimia nani?
Neno lake ambaye ni Mungu, ambaye ni Yesu.
Ambaye ni nani? Ambaye ni nani? Kwa hivyo Yesu alikirimiwa jina na nani?
Nakutengeneza mzuri. Na Baba
Ambaye ni nani?
na Mungu ambaye ni Mungu.
Kwa sababu Yesu si nani?
Kwa sababu
Ngoja sasa tulia.
tena tafadhali.
Dakika moja.
Kwa maneno mawili
Ndio.
na kusema utatamka maneno. Waislamu msipige makofi hapa, tuko kanisani, kupiga makofi hapa ni takbir. Hapa hatupigi makofi ati. Haya, utarudia maneno nyuma yangu. Fanya kidole hivi, weka kidole chako hivi, hivyo, alafu maiki weka, mpatie shike mwenyewe maiki. Sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha illa Allahu wa
Bismi Lai Rahman Rahim Ash Adu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Lai wa Isha Rasulu Lai.
ashhadu anna Muhammad rasulu lahi wa Isa rasulu lahi. Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa ulimi yangu
bila kulazimishwa na mtu,
bila kulazimishwa na mtu,
ya kwamba
hapana Mungu apasaye
Mungu apasaye kuabudiwa kwa ukweli
kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa
isipokuwa Mungu mmoja tu,
Mungu mmoja tu,
naye ni Allah,
naye ni Allah.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
ya kwamba
Muhammad
ni mtume wa Mungu na Isa Jesus, Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
Mtume wa Mungu na Isa Jesus, Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze.
Takbir! Ndugu yangu, hivyo ushakuwa Muislamu. Je, umebebeshwa gunia ya sukari eh? Unasikia uzito eh? Hivyo ndio ndugu yangu, mtu anakuwa Muislamu. Alafu naomba kofia haraka haraka pale Waislamu. Hata yako wewe mpelekee, si kwani akavaa nyingi tu wewe vipi? Hii inakutosha eh? Ehe. Hebu pima pima ile inakutosha haraka haraka. Waislamu takbir! Waislamu sijasikia. Waislamu tumtukuzeni hapa. Takbir! Tumepata mtu mmoja mashallah. Si unajua majina ya Kiislamu: Omari, Said, Abdullah, Abdurrahman, Abdul Malik, Ramadhan. Kama sasa tuko Ramadhani, unaona kuna Rajab, kuna Dhulkifli, kuna Abubakar kama mimi, kuna Hussein, kuna Muhammad kidume, kuna Isa ambaye ndiyo Yesu mwana wa Mariamu. Sisi mpaka majina ya Isa tuko naye kwa sababu ndio mtume wetu yule. Unaona eh? Je, ungependa jina gani brother? Chagua ile ambayo unaiona hii kwangu mimi sawa. Uitwe Muhammad katika siku ya leo, wasemaje? Waislamu takbir! Muhammadun Rasulullah. Kidume huyu anatisha ulimwengu mzima. Waislamu takbir! Waislamu takbir!
Mimi naitwa Athman Abbas.
Mimi naitwa Julius Maingi Mlenge.
Maingi Murenge.
Mlenge.
Haya. Mimi Muislamu. Wewe umekubali kuingia katika Uislamu kweli?
Ni kweli.
Kuingia katika Uislamu Sisi unatamka maneno haya ukitamka unakuwa Muislamu.
ndio. Ndio.
Sawa?
Sawa.
Haya, fanya kidole hivi. Mkono wa kulia. Wa kulia. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa la wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Maneno yake kwa Kiswahili ni hivi. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba apasaye
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi hapana hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, Muhammad ni mtume wa Mungu, Yesu ni mtume wa Mungu.
kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na Muhammad ni mtume wa Mungu, na Yesu ni mtume wa Mungu. Nimekubali na kuamini.
Nimekubali na kuamini.
Pastor Ali, kwa heri.
Pastor Ali, Kwa heri.
Tuonane msikitini.
Tuonane msikitini.
Takbir! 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 Mpatie huyo.
Anayo baba.
Jina ulikuwa unaitwa nani?
Julius Maingi Murege.
Murege. Katika majina ya Kiislamu ungependa gani?
Napenda Muhammad.
Muhammad. Takbir! Ali, baki hapo, ukipiga kelele unakuwa blackboard na watu wanasilimu. Takbir!
Kama Yesu kusema maneno mangapi?
Mawili.
Sema bismi lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Unamfuata Yesu, sawa?
Ndio.
Safi. Sema ash hadu an la ilaha illa lahu wa ash hadu anna Muhammad Rasulu Lahi wa Isa Rasulu Lahi.
Ash Adu an la ilaha illa lahu ash adu ana Muhammad Rasulu Lahi Isa Rasulu Lahi.
Tuyatamke haya maneno kwa lugha ya Kiswahili, sawa mzee wangu?
Ndio.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
bila kulazimishwa na mtu, ya kwamba Mungu apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Allah.
bila kulazimishwa na mtu, hapana hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu Jesus mwana wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
Na anakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu Jesus mwana wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze katika njia yako ya Uislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze Katika njia yako ya Uislamu.
Takbir! Huo ndio mzee, ndio Uislamu. Yesu alikuwa anawatamsha watu maneno, wanakuwa Waislamu, wanakwenda msikiti kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mzee, chagua jina ya Waislamu kabisa ile unapenda. Ungependa jina gani?
Isa.
Isa takbir!
Allahu Akbar.
Isa ndio Yesu mzee, Isa ndio Yesu. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Mpatie huyo mwingine. Alafu mwambie anyoshe kidole hivi eh? Waislamu takbir! Ndio maana yake. Hii ndio kazi mtume alituachia. Ehe. Sema bismi bismi lahi Rahman Rahim Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Lahi wa Isa Rasulu Lahi.
Bismi Bismi Lahi Rahman Rahim Adu An la ila illa Lahu Adu Anna Muhammad Rasul Isa Rasulu Lahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu mmoja tu, naye ni Allah.
Kiri kwa moyo kutamka kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu mmoja tu, Naye ni Allah.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu Jesus mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu Jesus mwana wa Mariamu ni mtume wa mtume Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri Na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife katika njia yako ya Uislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife Katika njia yako ya Uislamu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Takbir! Ndugu yangu, ungependa jina gani zuri kabisa la Kiislamu? Jina zuri sana.
Musa.
Eh?
Musa.
Musa takbir! Musa alikuwa